Apokewe, anasemea tu apokewe.
Utatuchelewesha, utatuchelewesha.
Kwani mna nini?
Apokewe, si ndio?
Mbona mnang'ang'ania trending?
Apokewe nani? Utatuchelewesha.
Hujanielewa Dida. Haya tuendelee basi.
Utatuchelewesha. Tupe Juma Lokole.
Kwanza Dida, kaka Haji, ni kweli una mahusiano na Zaylissa aliyekuwa?
Wewe ni wa kumuuliza huyo kwamba ni kweli una mahusiano na Zaylissa au wewe ndo mpambe mwenyewe uliowakutanisha huyu na Zaylissa?
Dida, swali kaka Haji si yupo kwenye interview. Mimi huaga na basi
Basi wewe usiulize.
Yaani wewe usiulize.
siulize swali.
Usiulize wewe. Kaka Haji Manara, kaka Haji Manara.
Haya nyewe ulizeni.
Upendo wako na Zai.
Uko na huyu ambaye ndo wanaohitaji na kuhadi wako
Na ni mpambe kwa wako.
Mtu wa peponi.
aliyekukua.
Chawa wako.
Hebu tuambie kaka Haji Manara kuhusiana na mwanadada Zaylissa ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika tasnia ya Bongo Movie.
Ni kweli.
Haya, tuambie kuhusiana na uhusiano wako wewe na Zaylissa. Kwanza mnaitana kaka na dada. Hii kaka na dada inakujaje? Na tuambie kuhusiana na ukweli zaidi kuhusiana na wewe na Zaylissa, kwa sababu aliyewatongozea mwenyewe yupo hapa.
Juma Lokole kaja kutuambia.
Twende kazi kaka Haji.
Zai dadangu, mdogo wangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, na kusema kweli ni mdogo wangu, rafiki yangu, lakini
Hapana.
Hapana,
anapendeza.
Mbona hii mdogo mdogo nyingi
hapana
Mbona mdogo wangu nyingi?
sana?
kakaji nafikiri labda Dida kapindisha kidogo. Ni kwamba Juma alikuja akasema kwamba aliwakutanisha wewe pamoja na Zaylissa na mnapendana na naombea dua, na sisi hatupingi kwa sababu upendo ni umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Uongo Dida?
Ndio.
Sisi tukawaombea dua hapa.
Na tunaoa.
Ehe. Je, tuambie.
Sasa wewe tuambie, mkianza kukutana kaka na dada na Mungu anawaona, kaka Haji wewe mtu wa dini bwana.
Liweke wazi tu kwenye mashamsham.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Vipi kuhusiana na Zaylissa?
Akina Halima wanataka mama yao bwana.
Kila kitu kina muda wake. Muda utakapofika tutazungumza. Muda utakapofika, sababu mimi si mtu wa Kiislamu, naye mtoto wa Kiislamu, nini kinashindikana chini ya dunia?
Ndio. Hakuna.
Ni kweli Juma Lokole alikuunganishia Zaylissa?
Sasa Juma tumwache.
Alikuunganishia.
Alikuunganishia kweli?
Juma mwacheni na content zake. Lakini nataka kuhakikishia mimi na Zai so far ni mtu na rafiki yake, tunaelewana sana, tunapendana sana, tunawasiliana sana, tunaonana mara nyingi.
Anakuja nyumbani kwako, analala, anaamka, anapiga picha kwenye mabugati yale.
Mimi ngoja. Ngoja nikwambie, subiri.
Kaka Haji. Mara mwisho Juma alisema, mara mwisho Zaylissa alitokea kwako mkija kwenye kibao
Kufanya nini?
Kwenye kibao kata.
kwenye kibao kata kwenye nini?
Kwenye ni divorce kule.
Kwa Divoice alitokea nyumbani kwako, ina maana kwamba alikuja kupumzika alafu akaja kwa Divoice.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna dhambi gani kwa rafiki yako? Mimi nyumbani kwangu, ngoja nikwambieni. Watu wengi, rafiki zangu, hata wanawake wengi wanakuja wanalala chumba cha wageni, anapumzika, anaondoka. Hiyo miaka mingi.
Hata Dida kutaka kwenda kulala chumba cha wageni sawa.
Wewe dadangu.
Dida, hivi hebu imagine siku Dida anamkia chumba cha wageni cha Bugatti.
Orara.
Cha Bugatti.
Kwa hiyo Dida ni dada yangu wa miaka mingi, nitakuwa na hofu.
Asa
Hauna hofu.
Hatuna hata
Bugatti.
Jamani, ngojeni.
hofu.
Hakuna hawa mastaa wa kibongo hawa. Toka wakati nakaa Mikocheni kule, nani ambaye hajalala nyumbani kwangu? Kwa maana chumba cha wageni.
Hakuna sera.
Okay.
Hakuna sera.
Wote, wote, wote.
Lakini kwa
Bugatti
Si kwa kaka yao.
Zaylissa tofauti na hao wengine.
changamoto inakuja kwa Zaylissa kwa sababu unamuita dada yako, lakini pale kwenye The Dome wakati mzee wa nani, mzee wa Ngenga anaimba, Bugatti umekamatia, yani kwamba Zilo asiingie kidume kingine chochote.
Anaimba.
Sasa ngoja nikwambie hivi jamani, tuwe wa kweli.
Mmevalishana viatu.
Ngoja kwanza mwache.
Ndio hivi, mwanamume gani rijali, mzigo unao, una kila kitu, chuma kama Zaylissa kile kinaweza ukasema eti hiki tu
Basi watu wa Cuba, basi watu wa Cuba, watu wa Cuba
Na wote mpo single. Na wote mpo single.
Washaelewa.
Jamani, tuwe wa kweli.
tumeelewa. Watu wa Cuba tumeelewa.
Mtu ana futi zake 6 huko shekhe, uziache futi 6 ukahangaike tena bado urudi. Jamani.
Na
Sallu ala nabii. Mimi binadamu na moyo ujue, na nina roho.
Hapo basi watu wa Cuba tumeelewa.
Usinitafsiri tofauti na unafikiria wewe. Lakini nasema anything can happen.
na
Habari ya kumvua viatu, yani wewe niambie nani mtu kwa mfano wewe unamwangalia vizuri yule Zainab?
Na nimemwona mimi.
Yaani unamwangalia, unamtathmini au unaangalia, mnamwangalia kwa jicho la roho mbaya?
Wasimwangalie kwenye mitandao, muangalie live.
Hebu angalieni tu hivi alivyo.
Sikia.
Unajua wanawake wachache ambao wanakuwa warefu, wazuri wa sura na shape.
Wenye shepu
Wengi wakiwa warefu vile basi shape yake itakuwa pasi, haijulikani iko gani.
alijojo.
Yule kama Sheikh hatari ile. Nataka
Ngoja maana naomba tufafanulie hapo mwanamke akiwa amekamilika
Halo.
yani si rahisi. Au hajawahi hata kwenda China. Maana wewe sikumsikiliza kaenda China, kaenda Uturuki, hakujua hata sijui hata kama Kenya anakujua. Labda Bugatti ndio ataanza za kupeleka Cape Town na manini na manini.
Mambo ni moto moto.
Kwa Zaylissa kakamilika kila idara.
Kila idara.
Sisemi mimi.
Kwa Dulla Makabila ana haki ya kulia.
Nani anabisha? Mtu anyoosha kidole abishe.
Mwache aliye.
Hakuna.
Sasa kwa nini asisifiwe?
Sasa Bugatti
Nilimwambia Esma mimi yule mtoto kanyooka.
kanyoka kwa sababu kwanza height anayo, urefu anao, shape anayo, rangi pia
Akasema naam. Mguu anao.
Na katika vitu adimu kwangu mimi huwezi kosea.
anayo na mguu anao.
Mi rangi kwangu inamata sana. Yaani rangi kwangu ni kitu ambacho ni azizi, Waarabu wanasema. Shindi. Yaani ukishakuja mno mi rangi ambazo kusema kweli zimekaa
Sasa na swali hapo hapo. Kaka Haji Manara, umetoka hija au umetoka wanaitaje?
acha umbea.
Umra.
Umetoka umra?
Umra. Tuko tunabishana.
Kwa hiyo ngoja ukitoka umra, kwa hiyo utakiwa uwe na vitu vizuri. Ngoja
About kwa sababu watu wengi
niwaambie. Leo nataka nitoe darasa, leo nataka nitoe darasa.
darasa sasa baki hatuelewi.
Maana hilo eneo langu.
Tunabaki kidogo kwenye mitihani.
Nguzo ya kwanza ya dini ya Kiislamu ni kuamini Mungu yupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya pili ya kivitendo na kila kitu na kila mtu anaijua ni kuswali swala tano. Uzito wa swala tano watu wengi wanadhani kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni
Ni kufunga.
kufunga, si ndio?
Ndio.
Ya tano ni
Kwenda kuhiji Maka kwa
Kuhiji.
kwa mwenye uwezo.
mtu mwenye uwezo.
Sisemi kwamba ibada ya hija ni dhaifu kuliko nyingine. Lakini katika mtiririko huo huo, kwa nini iwe ni halali mtu anayeswali swala tano kukosea yani sio kwamba halali, yani iwe ionekane kawaida mtu akiwa na swali swala tano au kamaliza kufunga, watu tunafunga Ramadhani, si ndio? Baada ya kufunga wengine mnaendelea maisha yenu tu kawaida. Lakini kwenu ni halali, isipokuwa mtu hakuna mahali pameandikwa eti ukenda Maka usipoenda Maka uruhusiwi. Yani ukenda Maka uruhusiwi kufanya maasi, usipoenda Maka huruhusiwi kufanya maasi. Na kwenda Maka sio kwamba wewe ukitoka huko umefutiwa dhambi zako zote. Ni kama vile unavyoweza kufutiwa ukimaliza kufunga Ramadhani. Kuna watu wanaamini akishamaliza Ramadhani hana dhambi. Kuna watu wanaamini akiwa na swali swala tano hana dhambi.
Hana dhambi.
Dhambi ni maasi yako. Sasa inaunganishwa, kanda Maka huyo kapiga picha na mwanamke, ebo nihukumiwe kwa. Inawezekana mimi nimeenda Maka, nimepiga picha ya mwanamke au niko na mwanamke. Wewe unaswali swala tano za fardhi, unafunga Ramadhani, una maasi Mwenyezi Mungu, unazini, unasema uongo, unadhulumu mali za watu, unakula mali za mayatima, unafanya uhasidi kwa wenzio. Waja wa Insta, Waislamu wa Insta sio wote, yani wale wanaojitia wao
Wa Instagram.
Instagram.
mawalii wa Uislamu, wengi wana maasi Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wanawajua nani. Kwa hiyo wewe ukaenda Maka na ukaa vile jamani. Hii baada ya swala, kuna mtu juzi amenifanyia dhulma, sitaki kumtaja, lakini natolea mfano. Kanidhulumu kitu. Alafu huyo mtu kimpigia simu, niko msikitini na swali. Niko msikitini na swali. Nikamuuliza una kiswali nini wewe? Una kiswali kitu gani?
Kitu gani?
Yaani wewe unatoka kunidhulumu hapo, mpigie baadaye Bugatti, niko msikitini na swali. Una swali nini? Sasa kuna swali huyo na mie nani? Kila mtu ana maasi yake ndugu yangu.
Ni kweli.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Hiyo ndio kubwa.
Amina bila alamin.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aturejeshe katika mstari wake.
Amina.
Lakini wengi wanaosema wale wana maasi shekhe, ukiambiwa anaweza kajaza hii jumba. Sisi kwa sababu bahati mbaya tulionayo tuna majina. Kwa hiyo ukikosea kidogo yanaonekana, lakini shekhe, kuna maasi mabaya kama kukaza watoto wadogo wa miaka 7 10.
Ndio maana yanaonekana.
Okay.
Watu wanakula watoto wadogo, wanawafanyia liwatu.
Ni dhambi kubwa.
Wanawafanyia liwatu shekhe. Nani anasema? Kuna jitu juzi limeniandikia waraka mrefu kutoka Maka si nikaingia kwenye
Akaunti yake.
Basi.
akaunti yake.
Nikawatumia vijana wangu. Akaambia maalim, wananiita maalim. Achana naye huyu juzi kakamatwa mwalimu wa madrasa na mtoto mdogo.
Haya basi basi. Sasa Mufti kaongea na Haji katupa darasa leo kwa maana kwamba katika ile hija ingekuwa kwamba ukitoka hija wewe ulisi kufanya kwa maana mtu mwenye hela angekuwa anafanya maasi afu anaenda
Ingekuwa
Anaenda tena hija
anarudi
rahisi.
kwa
tena
Anaenda kula nafuta kama tunavyodanganyana.
kutubu. Ni kweli.
ndakufuta afu nani.
Sheikh, hawa watu wana sio, sisemi vibaya, lakini sisi tuna wajibu wa kujiombea na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na turejee katika kamba yake. Hamna mtu ambaye amwasi Mwenyezi Mungu.
Okay.
Alkamalu lillah, ukamilifu. Mtume mwenyewe hakuwa mkamilifu. Hebu fikiria, kaulizwa mara ngapi mtume akasema mimi sio mkamilifu, mkamilifu ni Mungu.
Ni mwenyewe.
Wewe mja unapata wapi nguvu ya kumtia mwenzio ukafiri na kumpeleka motoni, wakati wewe unaroga kila siku, unashinda kwa waganga, unachale mpaka kwenye makalio?
Ya kumhukumu mtu.
Mbavu.
Haji, kwa nini watu wengi sasa hivi wanasema, of course Juma alituletea hapa. Tulikuwa tumejadili hapa.